It is a beautiful day one more time on air, ni Double B's Clutch, kipindi hewani cha The Minutes TV, site ambayo inakupa wewe full details na infotainment zote ambazo zinakuwa zina kick town, au sio? Lakini pia big shout out zikujie kwako wewe ambaye kila siku una chill na sisi, unatuazima time yako kutufuatilia, lakini pia nakusisitizia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, then una turn on notification, unakuwa mjenzi wa kwanza kupata kila kitu ambacho kinakuwa kinaenda kwenye YouTube account yetu. Jina langu mimi naitwa Ray Drizzy, unaweza ukandaka Instagram, nafahamika kama Ray Drizzy, alafu kila kitu kinakuwa on point, au sio eh? Short back information zetu za siku hii ya leo zimedondoka pale Tandale mpaka kwa Diamond Platnumz, moja kati ya washikaji ambao wanafanya fresh kabisa Bongo Flava anaipeleka to the world, au sio eh? Jamaa anafahamika kama Nasib Abdul Juma. Amezaliwa Oktoba 2 mwaka 1989 maeneo fulani hivi ya Tandale, Dar es Salaam, lakini pia jamaa origin yake ni Kigoma. Mwaka ambao ameanza mziki ni mwaka 2009 mpaka hivi sasa ninavyoongea. Jamani, singer, songwriter pamoja pia ni dancer. Ameshafanya collab na wasanii wakubwa Afrika pamoja na duniani kwa ujumla, au sio eh? Jamaa ameitoa Bongo Flava Tanzania na kuipeleka nje ya Tanzania, au sio bwana? Mwaka 2011 kama sikosei, mwaka 2010 Diamond Platnumz ndo ameanza kuvuma Tanzania pamoja na nje ya Tanzania na hapa tunazungumzia Afrika Mashariki. Mwaka 2011 hit song ya Nenda Kamwambie chini ya Sharobaro Records, producer alikuwa ni Bob Junior mwaka huo, na Diamond ndo alitoa nyimbo yake ya kwanza Nenda Kamwambie kutoka mtaani mpaka kwenye level fulani hivi za kimuziki ambazo alizo. 2013 jamaa aliamua kubadilisha radha kutoka Sharobaro Records mpaka Fish Club pale kwa producer Lamar, na ndo Moyo Wangu ilipotengenezwa, moja kati ya track iliyomfanya Diamond kuvuka level za Kitanzania na kwenda East Africa, lakini pia Afrika kwa ujumla. Ngoma hiyo ndo ilimfanya kuwa nominated for the first time kwenye tuzo kubwa za Afrika zinafahamika kama MTV Mama, lakini jamaa hakubahatika kupata tuzo hiyo. Mwaka 2014, 2015 jamaa aliamua kudondosha bonge moja la ngoma na alienda pale Brown Records kwa producer anafahamika kama Shady Clever, na ngoma Number One ndo ilipotengenezwa, moja kati ya hit song iliyoimbwa Afrika nzima for the first time kutoka Tanzania mpaka Afrika, unajua zile. Na ngoma hiyo ndo ilimfanya Diamond kukwalua tuzo nyingi Afrika ambazo zinafahamika kama tuzo za MTV pamoja na Channel O, Kora Awards pamoja na tuzo nyingine ambazo tulikuwa hatuzifahamu Tanzania. Jamaa hakuishia hapo, kwani aliamua kuanza kuvusha muziki wake kutoka Tanzania, East Africa mpaka Afrika kwa ujumla, ili jamaa aanze kufahamika kama ni Diamond, au sio? Eh? Jamaa alimvuta Davido, moja kati ya mastaa ambao alikuwa anafanya fresh na ngoma ya Skeleu na kumleta kwenye number one, walifanya number one limit. For that time ngoma iliimbwa sana na mashabiki wa Diamond pamoja na Davido Afrika pamoja na nje ya Afrika. Ngoma hiyo ilimfanya Diamond kwa for the first time kuwa nominated kwenye tuzo kubwa zinafahamika kama BET nchini Amerika, na bahati mbaya Diamond hakuweza kukwalua tuzo hiyo, lakini hakuishia hapo, kwa sababu jamaa alikuwa na uthubutu wa kutaka kufanikiwa na kufika mbali. Jamaa aliwavuta wasanii wakubwa duniani na kufanya naye ngoma akiwemo kama Ne-Yo.